Kesho mtaniona mwenyekiti wa wasemaji, na mtakavyoniona kesho ndiyo mtapigia mstari kwamba huyu mtu bora alivyokuwa haji, ni hatari. Kesho mtaniona, sio huku Uhuru. Nitafanya jukumu langu huku Uhuru nimalize, alafu nitakuja Benjamin Mkapa. Nitakuja kufanya nini? Nitaonekana wapi? Sasa hapo niachieni, msimalize exclusive. Nitaonekana vipi? Nitatokea wapi? Nitafanya nini baada ya kuingia? Hapo niachieni sasa exclusive yangu. Ila 100% kesho mwenyekiti wa wasemaji mtaniona sasa, na mtaona sasa mwenyekiti anakuja kufanya jambo lake. Kwa hiyo hilo pigeni mstari, wala msiwe na wasiwasi. Najua shauku ni kubwa, sio tu kwenu, watu wote wanasubiri kuona. Msiwe na wasiwasi, takata kiu chenu kesho kwa 100% na nyie mtaenjoy.
Msemaji, umezungumza hapo, umesema nyie kesho mtafungua bunduki zenu zote hamtaficha. Tumezoea kuona kwenye matamasha timu nyingi zinaficha bunduki kwa sababu ya season inaanza, lakini pia kuhofia tension kubwa kwa wachezaji. Nini mmeamua kesho mtafungua bunduki zenu?
Sisi tunawajali mashabiki wetu. Sisi tunawajali wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Tunaposema ni festival, ni tamasha, maana yake people wanakuja kuona uzuri wa klabu yetu, nini kilikuwa kinapikwa, nini kilikuwa kinaandaliwa. Tulichokuwa tunakiandaa kwa hii mwezi mmoja hapa ni lazima kionekane kesho Benjamin Mkapa. Hatuna kitu cha kuficha, kila kitu kitaonekana kesho Benjamin Mkapa. Kila kitu, bunduki zote na zitacheza kwenye quality ile ile, ili watu waone kwamba thamani ya wao kusafiri kutoka mikoani kuja Dar es Salaam, thamani ya wao kata viingilio ionekane kwenye pitch, watu wakiilipa. Kwa hiyo sisi hatuna cha kuficha siku ya kesho, 100% kila kitu kitakuwa sawa. Napoa taarifa tayari viongozi wamefika hapa, kwa hiyo tuwe na subira nikawapokee, tuje tuanze ile jambo letu lingine, au sio?